Kaini alipata wapi mke baada ya kuwa Mungu amemuumba Adam na Adam pamoja na Eva wakazaa watoto wawili, ambao watoto hawa wawili mmoja alikuwa ni Kaini, mwingine ni Habili. Lakini kwa maelezo ya Biblia inaeleza kuwa Kaini akamuua Habili. Sasa Kaini alipata wapi mke? Na nikukaribishe hapa IBM Channel mpenzi mtazamaji. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nikwambie Bwana Yesu asifiwe, shalom na tumsifu Yesu Kristo. Asalamu aleikum. Naamini wote tumeitikia wote kwa pamoja, kila mtu kwa salamu yake. Lakini hiki ni kipindi maalum ambacho tutakuwa najibu hapa maswali mimi kama mwalimu wa neno la Mungu, na maswali haya ni maswali ambayo huwa yanaulizwa kwenye kituo cha redio ya Ngurumo ya Upako NYU FM 99.3 inayopatikana kanda ya kaskazini au kupitia GeorDavie TV. Naam, kwa na mimi nikaona ni vyema na mimi niweze kuyaleta hapa kwa sababu kuna ndugu yetu aliuliza hili swali. Na muundo wa swali namna alivyoliuliza naomba nilisome hapa. Aliuliza akasema, mimi naitwa Boaz. Swali langu, baada ya Mungu kumuumba Adam kumfanyia msaidizi ambaye ni Hawa, wakapata watoto wawili, Abel na Kaini. Mmoja akamuinukia mmoja akabaki. Biblia inaniambia huyo akaoa. Huyo mke alitoka wapi? Na wakati walikuwa binadamu wawili, baba na mama wakazaa watoto wawili wa kiume wote, mmoja akaua, mmoja akabaki. Yaani manake mmoja akaua na mmoja akabaki. Alitoa wapi mke? Na je, ilikuwa inaruhusiwa kuoa ndugu yako kwa kipindi kile, kwa maana ya kwamba dada yako? Hili ndilo swali la ndugu yetu ambalo pia aliliuliza, na swali hili pia tulilijibu katika redio. Kwanza ni mojawapo ya maswali yanayoulizwa sana kuhusu Biblia ni Kaini alipata wapi mke wake. Wakosoaji wengi wamegundua kuwa Wakristo wengi hushangazwa kwa urahisi wa swali hili, lakini jibu ni rahisi mno mno. Na mimi naomba hapa nianze kulijibu swali hili kwanza kwa kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15 mpaka wa 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Mstari wa 16, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. 17, Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanae. Kwa hapa sasa ndipo swali linapokuja, ikiwa Mungu aliumba watu wawili tu, Adam na Eva, alafu wakapata watoto wawili, na hao watoto wawili walipowapata, mmoja akamuua ndugu yake ambaye ni Kaini alimuua Habili na akabaki mmoja. Alafu Biblia inatuambia akatoka kaenda nchi ya Nodi, alipofika nchi ya Nodi akaoa. Je, hao watu wa Nodi walikuwa wametokea wapi? Kwani kuna watu wengine waliokuwa wameumbwa kabla ya hapo? Hapa ndipo swali linapokuja. Kwa hiyo lakini tuanze hapa. Biblia inasema baada ya hayo Mungu alipoweka alama juu ya Kaini, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi upande wa mashariki wa Edeni. Na baadaye katika nchi ya Nodi Kaini akaoa. Kwa hiyo lazima tuanze kuangalia hapa. Simulizi hili sasa linafafanuliwa na maandiko, ukazia maoni ya kawaida sana kuhusiana na mahali ambapo Kaini alipata mke wake. Na Wakristo wengi wamefundishwa kuwa Kaini alienda katika nchi ya Nodi akaoa na kupata mwana. Lakini ikiwa Adam na Hawa walikuwa watu wawili tu pekee ambao Mungu aliwaumba, sasa swali linakuja, watu wa Nodi walikuwa wametokea wapi? Ndipo hapo swali linapokuja, watu wa Nodi walikuwa wametokea wapi? Okay, tumeona maandiko yalichokiongea kwenye ile Mwanzo tuliposoma Mwanzo 4:16 17, inaposema ndipo Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi upande wa mashariki wa Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye mkewe akapata mimba, na baada ya kupata mimba akamzaa mtoto aliyeitwa Henoko, na baadaye akajenga mji akauita kwa jina la Henoko. Okay, sasa tunaanza hapa.
Biblia haisemi kwamba Kaini alienda Nodi na baadaye akapata huko mke. No. Badala yake, maana katika maandiko ni kwamba tayari Kaini alikuwa na mke alipokuwa anaenda Nodi. Kwa tukio lililotukia huko Nodi ni kwamba alimjua mkewe, yani alilala na mkewe, alafu alipolala na mkewe, mkewe akapata mimba na kuzaa mwana. Mwana huyu ambaye aliitwa jina lake alikuwa ni Henoko. Okay, sasa nataka sasa tuendelee, maana leo najua lazima ijulikane kuwa mke wa Kaini alikuwa ametokea wapi. Kwa tumeona jambo la kwanza, Biblia isemi Kaini alienda kule akapata mke kule, no. Inasema alitoka huko, alipoenda kwenye hiyo nchi ya Nodi ndipo alipoenda kufanyaje? Akaenda akazaa mwana. Manake mke alikuwa ametoka naye huko. Lakini huyu mke aliyetoka naye huko alikuwa ni nani? Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20 inasema Adam alimuita mkewe jina lake Hawa kwa sababu yeye ndiye mama wa wote. Kwa tunaona maandiko yako wazi kwamba kila mwanadamu ametokana na Adam na Hawa. Ingawa ni kawaida kuainisha watu katika kizazi fulani kulingana na sauti ya ngozi, sura ya macho na kadhalika, lakini kiukweli ni kuwa sisi wote mama ni mmoja, ambaye mama huyu alikuwa ni Hawa. Kwa hiyo kwa kuwa sisi ni damu moja kutoka kwa Adam na Hawa, mtu pekee ambaye Kaini angeweza kumuoa alikuwa ni dada yake. Naomba nirudie tena hii point. Kwa kuwa sisi wote kulingana na kitabu cha Mwanzo 3:20 kinasema kwa sababu inasema Adam alimuita mkewe jina lake Hawa kwa sababu yeye ndiye mama wa wote wenye mwili. Kwa maana yake kama sisi wote ni wa Adamu moja, it means kuwa huyu Kaini alimuoa mtu ambaye alikuwa ni dada yake. Sasa okay, kwa nini ni muhimu kulijua hili? Hasa hasa kwa nini ni muhimu? Kwa sababu watu wengi wenye kutilia mashaka katika hili wamedai kuwa ili Kaini apate mke lazima kulikuwa na jamii ya watu wengine au jamii nyingine za watu wengine duniani ambao hawakuwa ni wazao wa Adam. Kwa watu wengi swali hili ni kikwazo kwa kukubali masimulizi ya uumbaji na rekodi yake ya mwanamume na mwanamke mmoja tu mwanzoni mwa historia. Watetezi wa Injili lazima tuweze sasa kuonyesha kwamba wanadamu wote ni wazao wa mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, yani Adam na Hawa, kwa sababu ni wazao wa Adam Hawa pekee wanaoweza kuokolewa. Kwa hivyo waumini tunahitaji kujua kuwa kwa uwezo wa kutoa hesabu kwa mke wa Kaini na kuonyesha wazi kwamba alikuwa mzao wa Adam na Hawa, huyu aliyekuwa ambaye Adam alimuoa. Kwa Kaini, sorry, ambaye Kaini alimuoa. Kwa it means kuwa Kaini alimuoa nani? Kaini alimuoa dada yake. Yes. Na katika kuangalia hili naomba tupate ushahidi kadha wa kadha ili tuweze kulishehenesha swali letu na mambo kadha wa kadha, kwa sababu tuangalie kwanza mtu wa kwanza. Umeona? Tuangalie kwanza mtu wa kwanza. Tukisoma kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Umeona hapa kinachotuambia mtu wa kwanza ambaye tunamwangalia, ambaye alikuwa ni Adam pamoja na mke wake. Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia. Hii ni Warumi 5:12. Lakini tunasoma pia katika Wakorinto wa kwanza 15:45 inasema kwamba Adam alikuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo ina maana Mungu hakuanza kutengeneza jamii za watu wengine. Tutaenda tu vizuri. Haya, huyu tumwangalie Adamu wa mwisho. Mungu alitoa suluhisho, njia ya kumkomboa mwanadamu katika hali yake mbaya. Paulo anaeleza ili katika Wakorinto wa kwanza 15 kwamba Mungu alitoa Adamu mwingine, mwana wa Mungu, akawa mwanadamu, mtu mkamilifu, lakini bado ni uhusiano wetu, anaitwa Adamu wa mwisho kwa sababu kumbuke, Adamu yule wa kwanza, yule alikuwa ni Adamu wa kwanza kama Wakorinto wa kwanza 15:45 inavyoelezea. Anasema na kwa sababu alichukua mahali pa Adamu wa kwanza Alifanyika kichwa kipya, na kwa sababu hakuwa na dhambi aliweza kulipa adhabu ya dhambi. Hii ni Wakorinto wa kwanza 15:45. Hii kutupa ushahidi kuwa Adamu alikuwa ni mmoja, hakukuwa na jamii ya watu wengine kama watu wengine wanavyofikiria. Kwa hiyo wazao wa mwanadamu wa kwanza Adamu pekee ndio walioweza kuokolewa kwa maana hiyo. Kwa hiyo sasa tunaendelea hapa kuwa, kwa hiyo ikiwa tunaona hayo mambo yako namna hiyo, maana yake kama wote wanadamu, wanadamu wote kama mama ni mmoja na baba ni mmoja, hii inamaanisha kuwa wanadamu wote pamoja na mke wa Kaini wanaweza kufuatilia ukoo wao hadi kwa Adam na Hawa. Basi tunawezaje sasa ili kuanza kulielezea au kulielewa vizuri zaidi? Ndio maana hasa niko hapa ili tuweze kuyaangalia haya. Kwa hiyo sasa ukianza kuangalia Kaini na dada yake, mfano tumesoma ile Mwanzo 4:17 inaposema naye akapata mimba akamzaa Enoko, naye akajenga mji na kuuita mji huo kwa jina la mwanaye. Kwa it means sasa tukiangalia kaka na dada zake Kaini katika Mwanzo 5 sura ya 4 tunasoma taarifa inayojumlisha maisha ya Adam na Hawa baada ya kumzaa Seti. Siku za Adam zilikuwa miaka 800, naye alikuwa na wana na binti. Umeona? Hii ndo tunaanza kuangalia kaka zake. Umeona, kaka na dada wa Kaini. Hapa ni Mwanzo 5:4. Hapa anaposema baada ya kumzaa Seti, Adam huyu baada ya kumzaa Seti, amesema hivyo, baada ya kumzaa Seti siku za Adam zilikuwa miaka 800, naye alikuwa na wana na binti. Katika maisha yao Adam na Hawa walikuwa na idadi ya watoto wa kiume na wa kike. Kwa kweli ukiangalia mwanahistoria mmoja wa Kiyahudi anaitwa Yosefu aliandika idadi ya watoto wa Adam kama inavyosemwa kwenye mapokeo ya kale ilikuwa wana 33 na binti 23. Umeona, yani alizaa wana, vijana wa kiume walikuwa 33 na alikuwa na mabinti 23. Sasa unaweza ukajiuliza kuwa kama alikuwa na wanaume 33 mabinti 23, hawa wengine walikuwa wanaoana wapi au wanaoana vipi? Ukumbuke wao watu waliishi miaka mingi sana. Na unaweza kukuta sasa huyu mtoto wa kiume amezaliwa Adamu akiwa na miaka 100. Alafu anakuja sasa mtoto wa kike anazaliwa Adamu akiwa na miaka 120. Kwa hiyo huyu mtoto wa kiume lazima ataenda kuoana na nani? Ataenda kuoana na dada yake. Maandiko hayatuambii ni watoto wangapi waliozaliwa na Adamu na Hawa, lakini kwa kuzingatia muda mrefu wa maisha yao kwa Adam kwa miaka 930 kama Mwanzo 5:5 inavyosema, ingeonekana kuwa na mantiki kupendeza kuwa kulikuwa na wengi. Kumbuka waliamriwa zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mtu anaweza kujiuliza swali la msingi, ikiwa wanaume walikuwa wengi kuliko wanawake kama nilivyoongea, ilikuwaje kwaje? Lakini nafikiri hapa nimekufafanulia. Sasa twende kisayansi. Kisayansi, katika sayansi kuwa kinyume chake, wazazi wakiwa mbali zaidi katika uhusiano wao kwa wao, kuna uwezekano zaidi kuwa watakuwa na makosa tofauti katika jeni zao au zile genes. Umeona, watakuwa na makosa katika watoto wanaorithi seti moja ya jeni kutoka kwa kila mzazi, huenda wakaishia kuwa na baadhi ya jozi za jeni zilizo na jeni moja tu mbaya katika kila jozi. Jeni nzuri huelekea kupindua mbaya ili shida au zito hata hivyo isitokee baada ya kuwa na masikio yenye ulemavu kabisa. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na masikio yaliyopinduka tu. Umeona, yani hawa wanapokuwa wameoana kaka na dada, mtu anaweza kafika hivyo. Kwa ujumla, hata hivyo, jamii ya wanadamu inazidi kuzorota polepole kadiri makosa yanavyozidi kukusanyika kizazi baada ya kizazi. Hata hivyo, ukweli huu wa maisha ya siku hizi haukuwahusu Adam na Eva, kwa sababu leo hii hata mwanasayansi anaweza akakukatalia kuwa mtu akioa dada yake wanaweza wakaishia kuzaa mtoto, lakini huyu mtoto akawa na ulemavu. Hiyo ni kisayansi. Lakini ili halikuwahusu Adam na Eva, kwa sababu watu hawa kwanza walipoumbwa walikuwa ni wakamilifu kama neno linavyoongea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Mwanzo 1:31, Biblia inasema kila kitu ambacho Mungu aliumba kilikuwa chema sana. Yaani ukumbuke hawa walikuwa wako perfect kabisa. Yaani Hata science tukianza kuiangalia au science kama ikitukatalia, na sisi tuna kitu cha kuongea kuhusiana na science. Ukumbuke hawa walikuwa wameumbwa wakiwa wako perfect kwa 100%, yani hawakuwa na makosa makosa. Hiyo ina maana kwamba chembe zao za urithi zilikuwa kamilifu, hakuna makosa. Lakini dhambi ilipoingia ulimwenguni kwa sababu ya Adam, kama Mwanzo 3:6 inavyoongea, Mungu aliulaani ulimwengu ule, uumbaji mkamilifu, kisha ukaanza uharibifu ukaanza kuingia, yani kuteseka, kifo na hatimaye kuoza. Yaani mtu anaanza kuugua, anaanza kuteseka, akiteseka mwisho wa siku anakufa, na baada ya kufa huyu mtu akiwa kule kaburini anaanza kuoza, kama Warumi 8:22 inavyosema. Kwa kipindi cha muda mrefu uharibifu huo ungetokeza makosa ya kila namna katika chembe za urithi za viumbe hai baada ya dhambi kuingia. Umeona? Ndio maana baada ya dhambi kuingia unaona vitu kama hivyo. Kwa mwanadamu sasa angewezaje kubadilika kutoka kwenye chembe au niseme chembe chembe za urithi na kutokana na makosa ambayo yangekuwa yamefanywa, mwanadamu huyu angewezaje kubadilika kutoka huko? Maana ili tualiangalia swala hili tunaliangalia kisayansi na wanasayansi wanaweza kunini. Kwa hiyo sasa kwanza tuangalie mchakato huo ungefanya watoto wa kila mtu wageuke. Ukweli tu kwamba watu wanaweza kuzaa watoto ambao hawajaharibika kwa kiasi kikubwa, huo unakuwa ni ushuhuda wa uumbaji, yani vile walivyoweza kuzaa au wakina Adam wakina nani, ilikuwa hivyo. Lakini kufikia nyakati au kufikia wakati wa Musa miaka 2500 mbele hivi baadaye, makosa yenye kuzorota yangekuwa yamerundikana kwa kadiri kubwa sana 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 katika jamii ya kibinadamu, hivi kwamba ingalikuwa lazima kwa Mungu kuleta sheria zinazokataza ndoa sasa za dada kwa kaka na kaka na dada au jamaa wa karibu, kama tunavyosoma kwenye Mambo ya Walawi, kitabu cha Mambo ya Walawi 18:20, pale Musa anatoa maagizo kuwa watu wasioane. Hii ni miaka mingi mbeleni baada ya kuwa dhambi imekwisha kuingia duniani. Kwa hiyo tunaangalia umeona, tunaangalia hiyo. Pia kulikuwa na watu wengi duniani kufikia sasa, na hawakuwa sasa na sababu ile ya kuoana ndugu kwa ndugu, kwa sababu tayari dunia ina nini, ina watu wengi sana sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna namna tena watu waanze tena kuzaliana wao kwa wao, iwe namna hiyo. Lakini sheria za Mungu pia zilisaidia sana kudumisha taifa la Kiyahudi lenye nguvu, lenye afya na ndani ya makusudi ya Mungu, ili watu wasiingiliane na kuoana. Maana hapa ukumbuke ni dhambi imekwisha kuingia tayari, ili wasiingiliane na kuoana. Lakini nyuma kule walikuwa wanaoana. Unakumbuka hata Ibrahim alikuwa amemuoa dada yake Sara, alikuwa ni dada yake na Ibrahim ambaye ni mama mmoja, baba mmoja lakini mama tofauti tofauti. Kwa alikuwa ameoa dada yake Ibrahim. Ndio maana unaona watu wengi wasema Ibrahim alidanganya, lakini kimsingi hakudanganya kwa sababu alipomwambia Farao kuwa huyu ni dada yangu, alikuwa ni dada waliyezaliwa kwa baba mmoja ila mama tofauti tofauti. Kwa hiyo sheria hizi zilikuwa ni njia hizi alizoleta Nabii Musa kuwa sasa ndugu na ndugu wasioane tena. Zilikuwa ni sheria za au njia ya kulinda mtu binafsi, muundo wa familia na jamii kwa ujumla, uharibifu wa kisaikolojia unaosababishwa na uhusiano wa kujamiana. Hivyo ndo maana ikabidi hizi sheria ziweze kufanyaje? Ziweze kuletwa. Lakini nikiwa naenda kumalizia hapa ili swali ambalo nimeona ni muhimu watu wengi wanavyojiuliza kuwa ikiwa Mungu alimuumba Adam na Eva, Adam na Eva wakazaa watoto wawili kibiblia kwa mujibu wa maandiko. Adam na Eva wakamzaa Kaini na Habili, alafu Kaini akamuua ndugu yake Habili. Je, hawa binadamu wengine au huyu Kaini alitoa wapi mke wa kuoa? Je, kulikuwa na jamii ya watu wengine? Ndo tunaangalia. Lakini tumesoma pale ambapo Mungu amemwekea alama Kaini usoni na Kaini akaogopa kuwa mimi nikiondoka hapa sasa itakuwaje? Sasa tuangalie kwanza Kaini alikuwa anamuogopa nani? Yaani Kaini mpaka anamwambia Mungu watu wataniua. Kwani kulikuwa na jamii ya watu wengine? Alikuwa anamuogopa nani mpaka aseme Mungu sasa mimi umenilaani, mimi watu wataniua? Ngoja tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4, hii habari inaelezea. Kwa sababu wengine wanadai kwamba ilibidi kuwe na watu wengine duniani au wengi duniani isipokuwa wazao wa Adam na Hawa, vinginevyo Kaini asingeogopa Watu kutaka kumuua kwa sababu alimuua Habili. Umeona, ndio pointi ambayo watu wanaiongea. Kwa ina maana kulikuwa na jamii ya watu wengine duniani ambao hawa watu wengine duniani ndio hao Kaini alikuwa anaogopa. Kwanza kabisa, sababu moja ambayo mtu angetaka kumdhuru Kaini kwa kumuua Abeli ilikuwa lazima mtu huyo alikuwa ni mtu wa karibu na Habili. Nafikiri naeleweka vizuri, hata kameramani wangu ananielewa vizuri sana. Yaani mimi kama nimemuua mtu, watakaojali sana kuhusiana na yule mtu ili waanze kunitafuta mimi na mimi watake kuniua ni ndugu wa karibu wa yule mtu. Nafikiri ninaeleweka vizuri, si ndio bwana kameramani wangu eh? Nafikiri naeleweka vizuri zaidi. Yaani mimi nikimuua ndugu yako wewe, ndugu zako, au mimi nikikuua wewe, ndugu zako ndio watakaoanza kunitafuta mimi, sio watu wengine. Kwa sababu okay, mfano mimi nimekuua wewe, atokee mtu ambaye wewe hamna urafiki kabisa wala hamna hata undugu, atakutafuta ili akupeleke wapi? Kwa sababu wewe hauhusiani na yule marehemu aliyeuawa. Kwa maana yake, kwa mantiki hii ilikuwa waliokuwa wanamtafuta ni hawa hawa watoto wa Adam, maana yake wanajua huyu kaka amemuua ndugu yetu. Hakukuwa na jamii nyingine ya watu wengine. No, lazima tuende na maandiko tuone yanavyoenda. Hakukuwa na jamii ya watu wengine, waliokuwa wanamtafuta walikuwa ni hawa hawa ndugu zake. Lakini pili, Kaini na Abeli walizaliwa muda mrefu kabla ya tukio la kifo cha Abeli, kama Mwanzo 4:3 inavyosema. Kuwa Mwanzo 4 inasema, ikawa baada ya muda Kaini akamtolea Bwana sadaka ya mazao ya ardhi. Ona maneno katika mwendo wa wakati. Unaona, tunajua Seti alizaliwa Adamu alipokuwa na umri wa miaka 130 kama kitabu cha Mwanzo 5:3 inavyosema. Na Hawa alimuona kama amini huyu alipokuja kuzaliwa huyu Seti alikuwa ndio mbadala wa nani? Ndio mbadala wa Habili. Lakini manake wameenda, kwa hiyo kwa kipindi kuanzia Kaini kuzaliwa, kuzaliwa kwa Kaini hadi kifo cha Habili huenda kulikuwa na miaka 100 au zaidi, kuruhusu wakati mwingine kwa watoto wengine wa Adam na Hawa kuolewa na kuzaa tena watoto wengine. Umeona? Yani huo mwendo, kulikuwa na mwendo kama wa miaka 100 hapa. Kwa hiyo it means Adam amezaa watoto wengine na hao watoto wakaoana, wakazaa na watoto wengine. Hii ndiyo jamii ambayo Kaini anayoiogopa. Umeona, Kaini anaogopa jamii hii kuwa sasa mimi Mungu umenilaani na watu wakiniona wataniua popote nitakapoenda, kwa sababu hiyo ilikuwa ni jamii kama jinsi ambavyo Biblia inaongea kuwa sisi sote tu watoto wa nani? Tu watoto wa Kaini. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tunataka kuyaangalia, lakini naomba niweze kuhitimisha. Sababu mojawapo inayowafanya Wakristo wengi wasiweze kujibu swali kuhusu mke wa Kaini ni kwamba mwelekeo wa kutazama ulimwengu wa leo na matatizo ambayo yangehusishwa na uhusiano wa karibu wa kufunga ndoa, yani kati ya kaka na dada, na hawaangalii rekodi ya wazi ya kihistoria ambayo Mungu ametupa. Umeona, ndilo tatizo ambapo watu wanakataa kwa sababu wanajaribu kuulinganisha ulimwengu wa leo na ule ulimwengu wa zamani. Wanajaribu kutafsiri Mwanzo kutoka kwa hali yetu ya sasa badala ya kuelewa historia ya kweli ya Biblia ya ulimwengu na mabadiliko ambayo yametokea kwa sababu ya dhambi, kwa sababu hawajengi mtazamo wao wa ulimwengu juu ya maandiko, bali wanachukua njia ya ulimwengu ya kiulimwengu ya kufikiri kwa Biblia. Ina maana hapa ndo maana wamepofushwa hawa watu wasipate nini? Wasipate majibu. Mwanzo ni kumbukumbu ya Mungu ambaye alikuwepo kama historia ilivyotokea. Ni neno la mwenye kujua kila kitu na ambaye ni shahidi mwenye kutegemeka tangu zamani. Hivyo tunapotumia kitabu cha Mwanzo kama msingi wa kuelewa historia, tunaweza kupata uthibitisho ambao vinginevyo ungekuwa fumbo halisi. Unaona, ikiwa mageuzi ni ya kweli, sayansi na tatizo kubwa hata zaidi kuliko mke wa Kaini kuelezea, yani ikiwa tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tunaviangalia hivyo. Lakini mwanadamu angewezaje kubadilika kutokana na mabadiliko ya chembe za urithi? Kwanza, kwa kuwa mchakato huo ungefanya watoto wa kila mtu wageuke. Ukweli tu kwamba watu wanaweza kuzaa watoto ambao hawajaharibika kwa kiasi kikubwa ni ushuhuda wa uumbaji, wala si mageuzi. Kwa hiyo hili ndilo swali ambalo tulikuwa tunalijibu kuhusiana na mke wa Kaini alitoka wapi. Na wewe ndugu yetu mpendwa, Hapo kama una lolote ambalo swali linakusumbua, unaweza ukaacha comment yako hapo, basi na sisi tutalichukua na kuja kulijibu kwa kina zaidi. Ninakushukuru sana mwana IBM Channel, na Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Amina.